Hii ni Soka Story. Tunamzungumzia Didier Claude Deschamps. Unapoliona jina kama hili la Didier Deschamps, vijana wa hivi karibuni wanaikumbuka fainali ya mwaka 2018 pale Urusi katika fainali za kombe la dunia na Ufaransa kuibuka mabingwa wa michuano hiyo. Jina lililoimbwa na kuonyesha uhatari wa kikosi cha Ufaransa ilikuwa ni Deschamps. Deschamps amezaliwa Oktoba 15, 1968 huko Ufaransa. Alikuwa mchezaji wa soka kabla ya kuwa kocha. Alicheza kiungo mkabaji ambaye alikuwa na uwezo mkubwa wa kushambulia mpaka akabatizwa jina la kiutani mchukuzi wa maji. Deschamps amecheza kwenye vilabu vya Marseille, Juventus, Chelsea, Nantes na Bordeaux. Mafanikio ya Deschamps akiwa mchezaji, alibeba Ligi 1 mara mbili akiwa na Marseille mwaka 1990 na mwaka 1992. Alikuwa ni nahodha mdogo kushinda taji la mabingwa wa Ulaya akiwa na Marseille mwaka 1993. Akiwa Juventus alicheza fainali ya UEFA Champions League mara tatu mfululizo akishinda taji 1996 na kuchukua Serie A mara tatu akibeba UEFA Super Cup. Akiwa Chelsea alishinda kombe la FA mwaka 1999 hadi mwaka 2000, akicheza fainali ya UEFA tena akiwa na timu ya Valencia kabla ya kustaafu mwaka 2001. Deschamps amecheza kama nyota aliyefahamika kwa jina la Eric Cantona. Deschamps amecheza michezo 103 akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa tangu mwaka 1989 mpaka mwaka 2000. Mafanikio akiwa na kikosi cha Ufaransa, alibeba kombe la dunia mwaka 1998 na kubeba Euro 2000 akiwa mchezaji. Akiwa kocha amechukua kombe la Coupe de la Ligue mwaka 2003. Akiwa Monaco kachukua UEFA Champions League ya mwaka 2004 na kuwa kocha bora wa ligi mwaka 2006 hadi mwaka 2007. Alisaidia Juventus kurejea Serie A baada ya kushusha daraja 2006 kisha kurudi kuifundisha Marseille na kunyanyua kikombe cha Ligi 1 mwaka 2009 hadi mwaka 2010. 2012 alitajwa kuchukua jukumu la kukinoa kikosi cha Ufaransa mwaka 2014 katika michuano ya kombe la dunia. Aliongoza Ufaransa mpaka hatua ya robo fainali. Akicheza fainali ya Euro 2016, akichukua kombe la dunia mwaka 2018 na kumfanya Deschamps kuwa mtu wa tatu kushinda kombe la dunia akiwa kama mchezaji na kocha. Usisahau Deschamps ameiongoza Ufaransa kucheza fainali ya kombe la dunia mwaka 2022 kule Qatar. Deschamps ni muumini wa mfumo wa 4-2-3-1. Na huyo ndo Didier Claude Deschamps. Mimi ni Mariam Paul. Na hii ni Soka Story.